Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa ambapo kwa mara nyingine yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, amefunguka na kuweza kumshambulia yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni Kimani Ichung'wah amefichua kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta anataka kuweza kutumia yule ambaye ni Margaret Nyakang'o kuweza kuikandamiza na kuiangamiza serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na Kimani Ichung'wah, anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiyo ambaye anachochea yule ambaye ni Margaret Nyakang'o kuweza kuimaliza serikali ya Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia Margaret Nyakang'o aliweza kukamatwa na pia akaweza kuachiliwa baada ya kudaiwa kwamba aliweza kuhusika kwenye ufisadi, ambapo inadaiwa kwamba Margaret Nyakang'o aliweza kuchukua pesa za mwanamke mmoja ambaye anajulikana kama Claudia Mueni, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba yule mwanamke aliweza kumpatia Margaret Nyakang'o shilingi bilioni 29 mnamo mwaka 2016, na pia madai ambayo yalikuwa yanamwandama Margaret Nyakang'o ni yakiwemo yale madai kuhusiana na kwamba alikuwa anamiliki shirika la kutoa mikopo ama sako, na ambapo inasemekana kwamba alikuwa anaendesha shirika hilo bila leseni. Hata hivyo, viongozi kutoka maeneo ya Kisii wanasema kwamba Margaret Nyakang'o anawindwa kikabila, na ambapo wanasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inamuwinda Margaret Nyakang'o kikabila tu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa yule ambaye ni Kimani Ichung'wah amesema kwamba lazima sheria iweze kufuata mkondo wake, na kwa hivyo mtu akipatikana hatia lazima aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.